Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hii ni moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja vya Bunge ambapo tunazungumza na waheshimiwa mbalimbali, na kwa siku ya leo tumepata bahati ya kuwa na Mheshimiwa Patrobas Katambi, mbali na kwamba ni mbunge lakini pia yupo katika baraza la mawaziri. Mimi ningependa tuanze kuzungumza kuhusiana na Shinyanga mjini pale. Shinyanga mjini pale wanatajwa watu wengi kwa habari za chini chini kwamba wanataka kuwepo kada mmoja maarufu ambaye alishawahi kuwa mbunge pale. Mapambano yakoje? Umejipangaje katika hili?
Harusi haikosi wasindikizaji. Alikuwepo, alifanya kwa wakati wake, hayakuonekana au yameonekana, wananchi wanajua. Katambi wanajua kwa kipindi cha miaka 5 nimefanya mambo ambayo hata toka uhuru, hata madaraja yale ambayo hayakuwahi kujengwa, Katambi kajenga. Yale yaliyokuwa nasimuliwa tu na kusemwa semwa yametendeka. Niliyoahidi nimeyatekeleza. Wananchi wa Shinyanga wanataka maendeleo. Wananchi wa Shinyanga wanataka maisha yao yabadilike kwa mmoja mmoja, uchumi wa mtu mmoja mmoja, na hatimaye maendeleo yaonekane kwenye miundombinu, afya, elimu, maji. Na bilioni 195 tunatandaza mtandao wa maji kote. Umeme bilioni 3 zungu tumeweka pale, nguzo zimeenda mpaka vijijini ambako hakujawahi kuwa na.
Kwa hiyo huna hofu yoyote?
Mfuko wa bunge nimetoa kama hela ya mbunge ile, nimewezesha mwaka wa kwanza mpaka wa pili kwa hesabu, sijawahi kula hata shilingi 100 yao. Kwa sioni kwa kweli wa kuniteteresha pale, kwa sababu wananchi wanataka maendeleo, wanataka mtu aliye karibu nao, anayerudi jimboni, anayejua shida zao, unajua anayekaa na mgonjwa naye anayejua mihemo yake. Mimi najua matatizo na changamoto za Shinyanga yetu, tunataka tuikimbize ifike hatua ya kuwa jiji. Na sasa tuspidi hii tumeiona. Kwa hiyo akija msindikizaji hakuna shida. Na mtu yoyote mkulima ambaye amefanikiwa akiwa na shamba limenawiri mazao, usishangae kuona wanyama nyemelezi wakaingia, ni kawaida. Kwa hiyo mimi sina hofu kwa namna yoyote ile, kwa sababu tumefanya kazi kubwa sana. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amefanya kazi ya mapinduzi makubwa sana kuigusa nchi hii, hata wanashinyanga ametugusa. Chama cha Mapinduzi ni chama kabisa ambacho umeona kwamba kikisema kinatekeleza.
Wajumbe sasa hivi wamekuwa watu maarufu na ndo nyakati zao hizi. Wanasema kwamba ukicheza vizuri na wajumbe, jina likirudishwa, una nafasi nzuri sana ya kupenya kama wewe ni mwanasiasa. Vipi kwa wajumbe, huna hofu yoyote? Kwa sababu ambao pia wanatajatajwa wanasemekana wako vizuri sana kwenye kucheza na wajumbe.
Wajumbe, bahati nzuri ya wananchi wa Shinyanga, wajumbe wetu sio wajinga na wana akili nyingi sana. Na hata wakiona watu wanacheza sarakasi, waache watacheza sarakasi zao, lakini mwisho wa siku wananchi wa Shinyanga na wajumbe wanachama wa CCM ni tofauti na wajumbe karibia labda East Africa yote na dunia yote. Wale wanajua nani anaweza kuwaletea maendeleo, nani wanaweza kuendelea naye, kwa sababu mwisho wa siku sio kidogo hali ambazo mtu anaweza akapata. Anachoangalia anaguswa vipi kwenye maendeleo yake, maendeleo ya jamii, maendeleo ya Shinyanga yake, mjumuiko wa uchumi ukoje, mjumuiko wa fedha ukoje, uchumi na uwekezaji ukoje, support anayoipata kutoka kwa serikali yake, utetezi kutoka kwa serikali yake, lakini pia kutengeneza maisha bora kwa Watanzania na hasa viongozi wetu. Kwa hiyo wajumbe wetu mimi sina shaka kabisa, yani wajumbe wa Shinyanga ni tofauti na maeneo mengine Tanzania. Mimi nayasikia tu huko, lakini wa Shinyanga wamenyooka na Katambi, hawana tatizo.
Kuanzia mwaka 2020 umeingia mpaka hivi sasa, nikikwambia vitu gani vikubwa vitatu unavyojivunia pale, ni vipi utavitaja?
La kwanza nitakwambia kwenye sekta ya miundombinu, la pili nitakueleza kuhusu sekta ya elimu, na tatu sekta ya afya. Na yapo mengine mengi ambayo ni makubwa sana nimeyafanya kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ndio linaidhinisha utaratibu wa kibajeti na mipango yetu tunaipitisha humu na kisha Mheshimiwa Rais anairidhia kwa ajili ya kuipitisha. Kwa hiyo la kwanza nikianza nalo kwenye sekta ya elimu, nimefanikiwa katika kipindi hiki, ukiacha mahitaji ya shule, kuongeza idadi ya walimu, kuongeza wanafunzi, lakini tumehuisha shule shikizi kwenda kwenye shule kamili, na tumejenga shule za msingi zaidi ya 5. Tumejenga shule za sekondari zaidi ya 5 pia, na ya 6 nyingine ya sasa hivi tunaenda kukamilisha. Lakini katika kipindi hicho hicho tumeweza kupandisha hadhi shule ya sekondari Old Shinyanga kuwa ya kidato cha 5 na cha 6 ambapo haikuwepo awali. Lakini pia shule ya sekondari Lajani kuipeleka kidato cha 5 na cha 6 kwa zaidi ya shilingi milioni 600 na kitu, ile Old Shinyanga milioni 500. Shule tulizozijenga kwa ujumla wake ni thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 10.3. Lakini pia kwenye sekta ya elimu Tumeendelea kuongeza vyuo vikuu. Kulikuwa hakuna chuo kikuu pale kamili, lakini sasa tuna branch ya chuo cha ushirika Moshi kwa thamani ya shilingi 500 milioni ambayo ni bilioni 11 na point, ambayo imefanya tupate jengo la utawala, lakini pia kuongeza component ya mabweni, lakini pia madarasa na jengo hilo la utawala, kwa maana ya wanafunzi wataongezeka. Hii inaleta economic multiplier effect, kwa maana ya kuongeza wanafunzi, tutapata fedha kutoka bodi ya mikopo, tutapata fedha pia kwa ajili ya wanafunzi wanapofanya matumizi wakiwa Shinyanga zaidi ya 3,000. Lakini hivyo hivyo kwenye sekta hiyo ya elimu tumeweza kushawishi na kupata shule, chuo kingine cha serikali za mitaa cha Hombolo maarufu Dodoma, lakini utakumbuka nilivyokuwa hapa Dodoma DC nifahamu hiyo, tumekipata pale Shinyanga kama tawi na tulikizindua na Mwenge wa Uhuru na tumepanga kwenye majengo ya Shireku. Mpango tuliofanya na mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani tumekubaliana na tayari tunawapa hati ili wajenge eneo lao, ili wasije ile habari ya kupanga iishie hapo, lakini tuko sasa na kinafanya kazi, kina zaidi ya wanafunzi 300 na wanapata fedha ya mkopo wa bodi ya wanafunzi kupitia diploma ambazo wanazisoma. Kwa hiyo ina maana hiyo pesa ya mkopo wanaoipata wanasoma wana Shinyanga, lakini pia wale wanakuja ni wageni, zile fedha wanazitumia pale Shinyanga. Kwa hiyo ni faida kwa wananchi wa Shinyanga kama kuongeza mzunguko wa fedha. Na sambamba na hilo tutaenda chuo cha sayansi na afya chuo cha afya na sayansi shiriki pale Korandoto, na tayari ile hospitali ni District Designated Hospital, tunaenda kuwawekea lami kwa sasa mpaka pale hospitali. Nadhani tutaendelea tena hatua nyingine. Kule Mwawaza kwa kuna changamoto ya lami, na tumejenga jengo lile la hospitali ya Mwawaza kwa zaidi ya shilingi bilioni 7.5, ambapo tunaendelea na majengo mengine, component yafike majengo 16, na sasa nadhani amefika kama 7 hivi au 8, na zaidi ya bilioni 7.3 5 zimetumika pale, na tumeongeza ambulance zaidi ya 5 katika kipindi changu, na tumeongeza pia uwezo wa majengo ya utawala. Tuna Dr. Rwizila pale na madaktari wengine na wauguzi wote wananisikia, wanafahamu kazi kubwa ambao wameifanya kwa ushirikiano pamoja na mkurugenzi, lakini pia mstahiki meya na madiwani wengine. Lakini hivyo hivyo kwenye sekta hiyo hiyo ya afya tumeweza kujenga zahanati ni 7 sasa hivi zilizokamilika, lakini ni 9 mpya ambazo zimekamilika, kwa maana nyingine zilianza kwa nguvu ya wananchi, na nina mpango wa kukamilisha tena nyingine kwenye kipindi hiki, sema muda umeisha, lakini nitakamilisha kwenye kipindi kijacho, na zinafanya kazi, hazikuwepo hizo zahanati zote nazosema zaidi ya 7. Lakini zaidi ya hapo tumeongeza pia wigo kujenga hospitali ya manispaa ambayo awali haikuwepo. Of course ilikuwepo, lakini haikuwa na hadhi hiyo. Tumeweka zaidi ya shilingi bilioni 3 ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia, na sasa ina hadhi nzuri na mandhari nzuri, na tumeboresha mazingira ya wafanyakazi, lakini pia vifaa tiba. Hiyo ni sekta ya afya. Nimeeleza elimu kidogo, afya na ni kwa uchache, kwa uchache sana. Na miundombinu sasa, Zungu, nikueleza katika sekta ya miundombinu. Of course sekta ya afya bado pia nina ahadi ya ujenzi wa kituo cha afya pale Ibadakuli. Na tutajenga kwa sababu fedha zitatoka hata kipindi hiki tukiwa kwenye mchakato wa uchaguzi. Na maeneo mengine ambayo tumeendelea kuyahuisha hata wafanyakazi binafsi pale Kambarage, vifaa tiba X-ray zimeenda na tunajenga pale, tunapoboresha jengo la OPD, la outpatient department imejengwa. Sasa kwenye sekta ya miundombinu ndio usiseme, tumejenga uwanja wa ndege bilioni 49 na itafika 56, jengo runway iko tayari, bado jengo la abiria. Tumejenga madaraja yote korofi Uzogore Bugwandege milioni 400 karibia na 20 na limekamilika. Tumejenga daraja la Iweliangula hapa Chamagua kwenda Kitangiri milioni 419 limekamilika. Tumejenga madaraja pacha pale Kitangiri kwenda Ibinzamata ambayo ni ya milioni 100 100 kwa mfuko wa mbunge. Tumejenga vivuko kule Masekelo cha kuvuka kutoka Masekelo kwenda Ibinzamata. Tumejenga kivuko cha Upongoji kwenye daraja, lakini pia sasa hivi component hii tunaenda kujenga ile daraja kubwa na tunaweka lami tena zaidi ya kilomita 6, tutaenda mpaka kule Mwawaza na hospitali yetu ile pale itakuwa imepata rami. Lakini pia tumeboresha eneo la BP hapa, tumejenga rami kwa kiwango cha rami. Eneo la Empire pale tumejenga kwa kiwango cha rami. Barabara zile za mtaa tunaziongeza. Mpango wangu sasa, kama watanipa ridhaa, nataka kuanza kusukuma kupata lami za kwenda kwenye kufungua kata. Ndio lengo langu. Lakini pia kwenye miundombinu tumejenga masoko. Tuna soko moja tunajenga la bilioni 1.8, soko kuu pale. Watu walikuwa wanalalamikia sana, lakini tumelinyanyua na imani tutalimaliza. Tumejenga pia Soko jingine la mitumba pale Ngokoro ambalo linasaidia wajasiriamali wanaouza mtumba zaidi ya milioni 600, na kule Ibinzamata tumejenga sehemu ya wajasiriamali na mamalishe, babalishe zaidi ya milioni 600. Tumejenga viunga mbalimbali pale Shinyanga kwa ajili ya sehemu za kupumzikia na kustarehe, mtu akaye asahau shida zake apigwe upepo. Viunga vile vyote kwa zamani zaidi ya shilingi milioni 300. Kwa hiyo maendeleo ni makubwa kwenye miundombinu. Tumeendelea kutanua barabara hadi Shinyanga toka tuifungue mpaka kule mbele Mwigumbi nakoenda kufungukia. Tunafungua maeneo mbalimbali, madaraja, makaravati, vituo vya madaraja, makaravati, tunajenga trenches zile, mitalo kwenye maeneo mengi, na tunaendelea kufanya hivyo kwa sababu nimekusudia katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan tufanye mafanikio makubwa. Na sasa kwa sababu mgombea ni Dr. Samia Suluhu Hassan na Mzee Nchimbi, Dr. Nchimbi, basi na mimi kijana wao nikipitishwa na chama, hii spidi itaendelea maendeleo makubwa kwa Shinyanga. Kwa kweli hata kwenye upande wa chama tumeweza kujenga maofisi ya chama, wanachama wana furaha, wanafurahia kijana wao na chapa kazi. Nimefanya vitu ambavyo ni unrecorded, unprecedented toka uhuru, hawajawahi kupata mbunge wa aina hii. Mimi nazidi kuwaomba, kuwashukuru kwa miaka 5, lakini nazidi kuwaomba ridhaa yao na kwa upendo mkubwa walio nao, na imani watanipatia tena.
Swali la mwisho hili, umedumu kwenye baraza la mawaziri kuanzia 2020 hapa, 2021 umeteuliwa hapa mpaka hapa. Siri ni nini kwa kuanzia hapo? Maana tumeona mabadiliko mengi yamefanyika bungeni katika nafasi mbalimbali za mawaziri, lakini umebaki katika nafasi yako ile ile. Unaweza ukatuibia siri kidogo?
Siri namba 1 ni Mungu Mwenyezi ambaye ndiyo anatoa. Atampa ampendaye, atampa ambaye amtakaye, sio? Na atamnyima mpendaye. Kwa hiyo yote haya ni mambo ya Mungu mwenyewe. Lakini pili ni heshima kubwa kwa rais wetu, Rais wa awamu ya 5 na Mheshimiwa Rais wa Dr. Samia Suluhu Hassan awamu ya 6. Imani yao kubwa inaongozwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mimi inawezekana alikuwa hanijui, inawezekana pia hata haelewi, lakini haelewi labda kwamba kuna kitu gani ambacho ni special nimemfanyia yeye binafsi, lakini aliongozwa na utashi, Mwenyezi Mungu, imani, na kwa sababu yeye viongozi wanateuliwa na Mungu. Dr. Samia Suluhu Hassan ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo ni Mungu huyo huyo alimuongoza kwamba labda huyu kijana wa Shinyanga anaweza akakusaidia kwenye maeneo. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mungu Mwenyezi mwenyewe, kwa sababu haya ni mambo ya Mungu. Kuhusu wanateua kwa vigezo gani, vipengele gani, wala uulizwi. Unaikuta tu kwamba umetokea, Bwana tusaidie hapa. Na sisi tukipewa nafasi hizi kama vijana viongozi wadogo, tusinyanyue mabega, tusijikweze, tuamini nafasi hizi. Sio kwamba tunastahili sana, tumepewa ili tuwahudumie Watanzania, tuhudumie mamlaka zilizotuamini na kututeua, tufanye kazi kwa uaminifu na uzalendo na uadilifu. Lakini ukifika sehemu umepewa nafasi hiyo, sasa ukakweza mabega, ukataka kugombana na huyu na yule, nadhani hii ni bahati kubwa ambayo mimi nawashukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nawashukuru Watanzania na Wanashinyanga kwa ujumla, kwa sababu nisingeweza kuipata hii kama sio Wanashinyanga pia kunichagua kuja hapa, lakini pia wana CCM kunipa ridhaa kwa maana ya Chama cha Mapinduzi kuniingiza hapa. Kwa hiyo nadhani ni jambo la, siwezi nikasema ni ujanja au kuna siri au mafanikio. Wengine wanasema mganga wako nani? Mimi mganga wangu Mungu. Mungu.
Unaenda kwa babu.
Kwa sababu sina mjomba, sina shangazi, sina yeyote wa kunitetea, isipokuwa ni uaminifu niliopewa, kuaminiwa kupitia Mwenyezi Mungu, kupitia Mheshimiwa Rais na viongozi wengine ambao nafanya nao kazi. Nafahamu mchakato wa kuteuliwa ni watu wengi. Na washukuru Watanzania wote ambao walishiriki katika kuhakikisha kwamba aidha kwa dua au kwa njia yoyote ili niwe kwenye hii nafasi. Lakini navyokuwa nayo nakuwa na tahadhari kubwa. Ukipewa cheo shuka chini, cheo kiwe juu. Sio ukipewa cheo upande juu. Matokeo yake utaharibu, utajiona wewe ni Mungu mtu, utashindwa kuheshimu wale ambao umepewa uwahudumie, utashindwa kuheshimu mamlaka, utajikuta wakati mwingine unajiona kama wewe sasa ni mtu special kuliko wengine. Hapana. Hii nafasi siidai, sio ya kwangu, ni ya Mungu, ni nafasi ya Mheshimiwa Rais, ni nafasi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni nafasi ya Watanzania wote. Kwa hiyo kukaa aidha nimedumu au sijadumu sina uhakika, lakini ni mpango wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na ndio maana tunajitahidi kutumikia nafasi hizi kwa nguvu kubwa. Tumefanya mabadiliko makubwa kupitia Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya watu wenye ulemavu. Tumehakikisha sasa kuna mfuko, kuna fedha zaidi ya bilioni 1 inatolewa kama mfuko wa ruzuku kwa mashirikisho ya vyama vya watu wenye ulemavu.
Imetolewa bilioni 1 mwaka wa jana wa fedha, mwaka huu wa fedha pia imetolewa bilioni 1.1. Lakini pia tumeongeza, Mheshimiwa Rais alitupa fedha kwa ajili ya kujenga shule mpya zaidi ya shilingi bilioni 3.6. Zimejengwa Kasulu, Kigoma, Songwe, Ruvuma, Mwanza pale Kisesa. Lakini pia shule nyingine 7, Mtapika Tabora, Sabasaba, Singida, Masiwani Tanga, Mtapika kule Masasi, sio hapa Luanzari Tabora, nitaka kusema na nini, lakini pia hapo Milongo Mwanza, Yombo Dar es Salaam, zote hivyo ni kwa ajili ya watu wenye ulemavu, elimu jumuishi, elimu ya mafunzo ya marekebisho na mafunzo ya amali, na ni jumuishi kwa sasa, na tuna mpango wa kuziweka kwenye Wizara ya Elimu ili ziwahudumie Watanzania wote kwa ujumla. Maboresho yamefanyika mengi, ukiwemo uteuzi wa watu wenye ulemavu, nafasi za upendeleo kwenye ajira kwa watu wenye ulemavu, asilimia zaidi ya 5 ya tenda zinazotolewa na PPRA kwa kati ya asilimia 30 zinazotolewa kwa ajili ya vijana na wanawake. Asilimia 2 ya fedha za halmashauri kwa ajili ya watu wenye ulemavu kuwawezesha kipato. Umeona sasa hivi hata matendo walikuwa wanaita watu omba omba imepungua. Haipo hiyo hali, aliyepo pale kwa kweli amependa mwenyewe, lakini kisera tunayasimamia na tunayaratibu. Tumemsaidia Mheshimiwa Rais pia katika kazi aliyotuelekeza na kutuagiza kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kwenye eneo la kazi, kuhakikisha tunakuwa na sheria nzuri, kuhakikisha tunabadilisha mfuko wa hifadhi ya jamii, masuala ya wastaafu, kelele, unaona changamoto zile zimepungua. Lakini pia tumepunguza changamoto zilizokuwepo zinazohusiana na masuala yote ya jumla kazini, manyanyaso, kutokulipwa mishahara, kutokupewa mikataba, madereva kuonewa, hayo yote tumeshughulika nayo katika kipindi hiki. Lakini pia ukienda kwenye ajira, tumeongeza wigo wa ajira. Vijana wanapata zaidi serikalini, hata kama zikitoka zote ni za vijana. Ajira zozote zinazotolewa na serikali hata kama zikiwa kidogo au kubwa zinaenda kwa ajili ya vijana bila upendeleo na kwa mfumo. Sasa hivi ile habari ya memo wa mjomba wa shangazi, hiyo biashara tumeikata kwa sababu tunaenda unaomba kimfumo sasa hivi. Hata mawaziri wapo hapa wanaolia watoto wao hawana ajira. Wapo, hiyo imetokea. Hata mimi mwenyewe ni mfano.
Hata mimi mwenyewe mdogo wangu kamaliza, japokuwa najuana na watu wengi,
Akienda kuomba ashindane apate. Akikosa manake maksi zake hazikuwa. Ndio tunaenda kwenye huo mfumo wa kuondoa upendeleo, ubaguzi, ukanda, udugu, huyu ana naibu waziri, huyu ana waziri, huyu ana nani, ni mtoto wa nani. Huo upendeleo kwenye nchi hii tumeanza kuufuta, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu aliruhusu fedha za kuanzisha utaratibu huo kimifumo. Lakini pia ukienda kwenye masuala ya vijana, tumepambana maeneo mengi. Mwenge wa Uhuru unaendelea kuwa na ajenda zake za kutokomeza ukimwi, mapambano dhidi ya malaria, lishe, madawa ya kulevya, ni vita na ni janga kubwa. Tumepambana nayo kwa ajili ya vijana. Lakini pia kwa vijana kuhakikisha wanapewa fursa aidha kwenye kuteuliwa au ajira. Kwenye uteuzi wewe mwenyewe shahidi, Mheshimiwa Rais hana ajizi, kateua vijana wengi sana. Lakini hivyo hivyo na nafasi sio kwamba zote tutafanya kazi serikalini. Ametanua pia wigo wa kubadilisha sheria ya ajira za wageni ili kuzuia wageni wengi kuja, hasa kwa nafasi ambazo Watanzania wana sifa hizo. Tumefanya hivyo kwenye viwanda na uwekezaji umeongezwa, umeongeza ajira kwa Watanzania. Mifumo ya mikopo, mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi zaidi ya bilioni 20, trilioni 3 zimetolewa, imenufaisha wananchi zaidi ya milioni 24. Lakini pia mfuko wa maendeleo ya vijana zaidi ya bilioni 1.8 zimetolewa. Kwenye mfuko wa maendeleo ya wanawake, Women Development Fund na yenyewe imetolewa kwenye Wizara ya Gwajima pale zaidi ya bilioni 4. Kwenye Wizara ya Michezo zaidi ya bilioni 5 zimetolewa kwa ajili ya kuwasaidia walio kwenye sanaa na michezo. Kwenye fedha nyingine viwanja vinajengwa, umeona kuna uwanja utabeba watu 35,000 pale Arusha. Na maeneo mengine hapa Dodoma anajenga uwanja wa Samia Suluhu huko ule Arusha, hapa Dodoma anajenga, Dar es Salaam Mkapa inarekebishwa na kadhalika. Hapa utoki kwa Mkapa inatengenezwa. Kwa hiyo mambo mengi yamekava hasa kuwasaidia. Kwenye kilimo ipo mfuko wa uwezeshaji kwenye kilimo, ipo Building Better Tomorrow ni program ya mafunzo na uwezeshaji, lakini pia fedha nyingine zipo kwenye madini, Mining for Brighter Tomorrow, miradi hii inafanyika na inagusa vijana zaidi, kuwapa vitalu, kuwapa mashine, kuwakopesha mafunzo. Lakini pia kwenye Wizara ya Mifugo zaidi ya bilioni 10.3 itolewa kwa ajili ya wapo waliopewa boti zaidi ya 100 na Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwenye mifugo huko wapo wanaonenepesha ng'ombe wanaopewa mafunzo kupitia Building Better Tomorrow Life ambayo ni program ya kuwapeleka vyuo na kuwasaidia zaidi. Kwa hiyo mapo mambo mengi nikisema nizungumze hatutamaliza kwa sababu ninawahi bungeni. Acha nikawatetee wananchi wa Shinyanga.
Shukran sana kwa interview.
Na wakubali sana Day 2 News. Mungu awabariki sana Zungu, endelea hivi. Utakuja kuwa legend wa habari. Mungu awabariki sana Day 2 News. Asante sana.
Mheshimiwa Patrobas Katambi akitubariki na masuala mbalimbali. Hii ni Day 2 News live kutoka bungeni Dodoma.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.